Kuna kipindi fulani hivi wabongo walikuwa wanasema wakati unapambana na hali yako, angalia sana usije ukaitingisha ya kwangu. I felt that. Yaani hiyo ilinigusa kabisa. Na leo nilivyosoma tweet ya Roma, nimeona kabisa hii inaenda sawa na yale maneno ya wabongo ya kwamba wakati unapambana na hali yako usije ukaitingisha ya kwangu. Kuwa makini sana kwa sababu mimi mwenyewe naipambania hali yangu. Kwa hivyo pambania ya kwako in peaceful way. I will do mine. Yes, Roma yeye amewachana wasanii wenzake ambao wanadharau kazi za wenzao au wanadharau jitihada za watu wengine. Pale tu wanapotoa ngoma zao wakiwa wanafanya promotion, basi wana underrate kazi za wenzao kwa kusema kwamba eti game lililala, wao wanarudi kuchangamsha game. Hey, stop there. What you talking about? Watu wanapigana huku usiku kwa mchana, watu wanakesha studio, wewe unakuja na ngoma yako moja tu unasema eti unajua niliona game imelala nimekuja kuichangamsha. Bro, are you serious? Be serious somehow, huh? Huyo ni Roma bana, yeye amewachana bana. Wewe madogo tunaona wanapiga kazi usiku na mchana. Wewe kama uwaoni si tunawaona. Alafu usije ukaigusa hip hop kabisa yani. Tena tena usije ukaigusa hip hop eti oh, hip hop ililala, mimi nimekuja kuichangamsha. We ni nani? Bana bana. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Ndio, mimi ni Binto Jerry and of course niko hapa kukupa story ya Roma Mkatoliki. Roma anasema wewe unapambania hali yako, kwa nini utingishe ya mtu mwingine? Kuwa makini bana, kila mtu anapambania ugali wake. Sasa we vipi? Mbona wakoko kama unaupamba sana? Tuache na sisi tuna ugali wetu tunaupambania. Kwa hivyo wewe pambana na wakwako na sisi tupambane na wakwetu, kila mtu asimame kwenye lane yake. Sijui unanielewa? So yeah, Roma Mkatoliki kupitia ukurasa wake wa Instagram, Roma_Mkatoliki, yameweka tweet inayosomeka hivi: Ewe msanii, kama unataka kutoa wimbo wako, wewe toa tu na upromote kimpango wako pasi na kuunderrate efforts za wasanii wenzako. Hii tabia unatoa wimbo then ukihojiwa unasema ujue game hapa katikati ilikuwa kama imelala hivi, so nimeona nije kuichangamsha. Akaweka hii moja kucheka, afu akaendelea kwa kuandika, sikia mwanangu, game haijawahi kulala hata siku moja. Madogo wanapiga kazi na wanakichafua haswa, kama huwaoni sisi tunawaona. Unamsikia msanii anasema unajua hip hop ililala sana hapa katikati. Hapo akaweka hii moja kucheka, nimekuja sasa kuiamsha. We bwana, hebu usitukwaze tena hapo kwenye hip hop ndio usipaguse kabisa, tutagombana sana. Hip hop haijawahi na haiwezi kulala milele yote. Nimeandika kwa hisia kali sana na machungu mithili ya msimbe aliyenyimwa urithi. Roma hata kiutani bana. Hizi tabia za kuja mnasema eti hip hop ililala, ililala wapi? Nani kasema? Alafu kasema hapo kwenye hip hop ndo msipaguse kabisa. Sijui game limelala. We nani kakwambia? Mbona si tunaona madogo wanafanya kazi? Da! Roma bana, Roma mi unanifurahishaga saa nyingine, unajua namna gani pale kati. So Roma huyu hapa anasema kwamba hizi tabia za wasanii kupromote kazi zao, wana underrate kazi, ni kama kuzishusha hadhi kazi za wenzao. Hiyo tabia ife. Tutakwazana. Sema nimependa ile part ya we bwana we, usitukwaze. Hebu usitukwaze kabisa tena hapo kwenye hip hop we. Usipaguse kabisa. Vipi unaungana na Roma na wewe umechoshwa na hizi tabia za wasanii kusema eti game imelala? Sijui ililala, sijui hip hop, sijui bongo flavor, au wewe unaona sawa tu waseme tu ni njia nzuri tu ya kupromote ngoma zao. Karibu sana kwenye comment section, niambie wewe unahisi Roma yuko sawa au awaache tu watu, kila mtu apromote kimpango wake, hata akiunderrate kazi za wenzake ndo majigambo yenyewe. Niambie hapo. Natamani kuona kile ambacho wewe unataka kukisema. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Binta Jerry wenzako. Kule Instagram naitwa Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done.